Halo, ndugu zangu, mabibi na mabwana, mimi naitwa Mama Felicia Bhoke Simms. Mimi ni muuguzi. Mojawapo ya majukumu yangu ni muuguzi kwa zaidi ya miaka 15. Muuguzi kwenye kitengo cha hospitali kwa watu wazima na kwenye mambo ya critical care. Kuanzia nimefanya kazi kwenye vitengo mbalimbali katika miaka hii 15, kwenye huduma zile za emergency, kwenye moyo, kwenye ICU kwa wakati fulani nilifanya, na mifupa, na pia ni mwalimu. Ninafundisha chuoni, ninasimamia wanafunzi ambao wanafanya mazoezi wodini, nikiwafundisha kwa vitendo. Kwa hiyo nimeguswa kushirikiana na nanyi kuhusu huu ugonjwa ambao sasa hivi unaleta wasiwasi, kwa sababu sio wote ambao wana nafasi au wanavutiwa na kusoma vitu kwa undani mpaka wakaelewa, na matokeo yake yanaleta hofu, yanaleta wasiwasi. Ninakuja kwenu pia kwa sababu huduma ya tunaosimamia mimi na mume wangu Elder Casmir E. Simms ni kurestore, kurudisha, kurejesha. Kwa hiyo tunajaribu kurejesha kitengo kimojawapo ni afya, pamoja na mambo ya kiroho, pamoja na mambo ya kielimu, pamoja na mambo ya kiuchumi, tunajaribu kurejesha kwenye afya. Kwa hiyo huu ugonjwa nitauzungumzia kwa kifupi na nitatenganisha ziwe video mbalimbali zisiwe ndefu zikawachosha. Kwa hiyo huu ugonjwa wa coronavirus ni ugonjwa unaitwa coronavirus 2019. Ndio maana unaitwa COVID-19. Ni ugonjwa katika maeneo ya mapafu, maeneo ya sehemu za kupumua mpaka mapafu, ambao unasababishwa na virusi. Vinaitwa coronavirus. Uligundulika mara ya kwanza Wuhan, China, mwezi wa 12 mwaka jana. Na unaelekea pia unahusiana na ugonjwa mwingine wa unao affect mapafu na sehemu za kupumua, unaitwa SARS, S A R W S, S A R S. Na huu ugonjwa wenyewe mtu ukiupata, wengi wanapata ugonjwa ambao sio mkali sana. Kama asilimia 14 wanahitaji kwenda hospitali na kuhitaji oxygen. Kuna asilimia 5 ambao watahitaji kwenda ICU kabisa. Ina maana asilimia ile iliyobaki wanaweza kutibiwa nyumbani. Wanaweza kutibiwa nyumbani. Ndio maana katika hizi video nitakazokwenda kutengeneza tutashauriana, tutapeana mawazo. Sijui kila kitu. Mimi bado pia katika hichi kitengo, japo nipo miaka 15, kila siku mambo yanabadilika, kila siku mambo yanaboresheka. Ninaweza nikashiriki kitu sasa hivi, ukute baadaye mtu akagundua kitu kizuri zaidi. Kila mtu achangie ili jumuiya yetu ikaweze kufanya nini, kupitia katika kipindi hiki kwa usalama. Kwa hiyo nimeshaongea kwamba unakuta ugonjwa ukiwa umezidi hasa kwa wale wazee, wale ambao miili yao tayari inasumbuka na magonjwa mengine, watoto wadogo, utakuta itawatikisa sana miili na wakati mwingine hata kuwaweka wakawa katika hali ya hatari. Kwa hiyo kitakachofuata nitazungumzia kuhusu dalili za huu ugonjwa katika video inayofuata. Kwa hiyo endelea kunisikiliza na Mungu atakubariki.